Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewaita viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Urusi kuwa ni majambazi na kufutilia mbali uwezekano wa mpango wa amani utakaovigeuza vita vya Ukraine kuwa mgogoro uliositishwa. Kauli ya Zelensky inakuja wakati kilio na huzuni vikitanda kufuatia shambulizi la Urusi kwenye mgahawa katika mji wa Kramatorsk mashariki mwa Ukraine lililowaua watu kiasi 10. Josephat Charo anaripoti zaidi.
Zelensky ametoa kauli hiyo wakati wa hotuba yake mbele ya bunge leo, siku ya katiba ya Ukraine, siku moja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuvipongeza vikosi vyake kwa kuudhibiti uasi ulioongozwa na kiongozi wa wapiganaji mamluki wa kampuni ya ulinzi ya Wagner, Yevgeny Prigozhin. Zelensky ametangaza kuwa Ukraine iko njiani kuelekea kupata ushindi na kwamba viongozi wa Urusi sharti wawajibishwe kisheria.
Політичне та військове керівництво Росії не має уникнути правосуддя через те, що в них нібито є імунітет, як у керівників держави.
Viongozi wa kisiasa na kijeshi wa shirikisho la Urusi hawatakiwi kukwepa mkono wa sheria kwa sababu wana ulinzi kama viongozi wa dola.
Вони не керівники держави, вони бандити, які захопили контроль над державними інститутами, які захопили контроль над державними інституціями Росії.
Hao si viongozi wa dola, ni majambazi walioziteka na kuzidhibiti taasisi za dola za Urusi na wakalewa madaraka na hali ya kufanya uhalifu bila hofu ya kuchukuliwa hatua kisheria na kuanza kuutisha kwa ugaidi ulimwengu wote.
І вони абсолютно знахабніли безкарності від цієї безкарності та почали тероризувати весь світ.
Hotuba ya Zelensky imekuja wakati huzuni na simanzi ikitanda katika mji wa Kramatorsk ambako shambulizi la Urusi kwenye mgahawa wa pizza lilisababisha vifo vya watu wapatao 10 jana, wakiwemo watoto watatu. Watu wengine 58 walijeruhiwa katika hujuma hiyo. Utawala wa Kremlin mjini Moscow umesema leo kwamba vikosi vya Urusi viliyalenga tu maeneo ya kijeshi nchini Ukraine kufuatia taarifa za shambulizi hilo dhidi ya mgahawa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema mashambulizi hufanywa tu dhidi ya vitu ambavyo kwa njia moja ama nyingine vina mafungamano na miundombinu ya kijeshi na wala hawaishambulii miundombinu ya kiraia. Wakati huo huo, utawala wa Kremlin umesema mjumbe wa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis atafanya mazungumzo na Rais Vladimir Putin mjini Moscow, wakati Urusi ikiukaribisha mpango wa makao makuu ya kanisa hilo Vatican wa kutafuta amani katika vita vya Ukraine. Kardinali Matteo Zuppi alianza ziara yake ya Urusi jana Jumanne na anatarajiwa kuhudhuria misa mjini Moscow kesho jioni. Wakati haya yakiarifiwa, Uswisi imetanua vikwazo vya kifedha dhidi ya taasisi na raia wa Urusi kulingana na vikwazo vya hivi karibuni vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya dhidi ya serikali ya mjini Moscow kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine. Vikwazo hivyo vinahusu kuzuiwa kwa mali na marufuku ya kusafiri kwenda au kupitia Uswisi.